Hela nilimwagiza mchumba.
Wewe si umemwagiza mchumba mmoja hivi mweupe ana rasta hivi, kipiuda fulani hivi kizulizuli kimekuja kuleta kodi ya miezi 6. Au sio wewe Dingira yule mwagiza yule mwanamke?
Ni mie huyo, ni mimi. Kwa hiyo mkataba wangu saa ngapi? Mkataba wangu.
Hapo yenyewe 12 yenyewe nikimaliza misororombo wangu nitakudondosha pale mtaani kwako.
Ah, sawa. Ni nani sasa? Demu gani huyo alienda kumpa hela ya miezi 6? Mweupe. Mweupe si ndio yule alitoka kunipa 10,000 mimi asubuhi. Mwenye rasta ndio huyo. Yule ananitaka eh. Hata kama kaenda kulipa kodi, kauliza nyumbani kwangu kalipa kodi, ananitaka simtaki. Mimi bado nautunza uvulana wangu. Nataka mwanamke ambaye anajua stara, anaijua dini, mimi ndo nawataka. Sitaki mtu anaribia uvulana wangu. Tangu nipate bale yangu mimi haka sijawahi kuona mwanamke. Na sitaki mwanamke aje ajishobokeshe mara nilipie kodi eti mimi ndo nilegeze. Nipokuwa na msimamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد تبي قلوبه ودويا وفعت بدن شفيها ونور لبس وريخ وسيايا وقمت الأرواح وهديا وعلى آله وصحبه وسلم. صدق الله العظيم. Halo. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ndio. Aha. Haya basi sawa. Ha, bila kuchelewa shekhe wangu. Inshallah. Haya inshallah.
Karibu.
Asante Chumvi.
Sasa wewe umepajuaje hapa?
Chumvi, jana sipalo umenielekeza mwenyewe.
Jana mimi wakati niko kule nilisema tuko Manakami tayari hapo nimepagawa kuhusu swala zima la kodi na nini au sio bwana? Lakini sijakuonesha ninapoishi. Sasa wewe umepajuaje kama mimi naishi hapa mpaka umekuja kugonga? Yaani ndo najaribu kufikiria, yaani umejuaje? Ah, achana na hayo. Sasa mimi bwana nilikwambia swala la kodi. Kodi inanisumbua sana. Lakini cha ajabu nimekutana na baba mwenye nyumba akaniambia kwamba imelipwa kodi ya miezi 6. Tena aliyelipa ni mwanamke mweupe mwenye rasta. Wewe ndio umenilipia kodi ya miezi 6?
Hapana, mimi sijakulipia Chumvi kodi. Afu hata hivyo inabidi ufurahi, umelipiwa kodi. Si unaishi kwa amani sasa hivi?
Asiishi kwa amani mie, naishi hapa hapa kwangu mwenyewe, nimepanga peke yangu. Mie peke yangu, siko na amani wala fadhili hapa.
Sawa Chumvi, nimekuelewa. Hivi wa mguu wako umefanyaje?
Oh. Mguu huu nilikuwa naumwa UTI. UTI hiyo kuna nesi alikuja katika kijiji chetu hiki, kaja field. Sasa mimi nilikuwa naumwa UTI. Sasa UTI baada ya kuchoma sindano hapa, yeye kachoma kwenye futi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa shekhe wangu, hapa mzigo nimeshauandaa, lakini nitashindwa kuja na pikipiki yangu kwa sababu imeharibika.
Naam.
Sina budi kupanda gari. Sasa nahofia kwamba je, muda nitakofika huko itakuwa nimechelewa. Hamna shida?
Hakuna shida, chukua usafiri wa gari, kikubwa ufike salama tu, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kuchelewa kuja sio tatizo.
Haya basi sawa shekhe wangu.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Akasema kwenye mshipa mkubwa. Kutoka hapo mimi nipo kama nimebemendwa haki ya Mungu. Nikitembea mimi ninavyokuambia naburuza mguu. Yaani sina amani.
Sawa Chumvi, pole. Ila si unaniamini?
Yaani kukuaminiji sijaelewa.
Yaani unaniamini naweza nikakuombea ukawa sawa?
Kwani wewe upo kwa Mamposa au?
Ndio.
Kama kwenye maombi, wewe niombee, hakuna mtu asiyetaka maombi bwana ili apone. Kama wewe umepitia kanisani kanisani na nini, eh? Basi niombee Maya. Ngoja akiniombee. Mguu ukipona namuoa. Anakuwa mke wangu. Ndio umeushikashika. Huku ukisema mwenyewe kitu gani unachokiongea ongea hapo kasi hata sijakusikia. Na kusikia. Haya, basi kama mguu uko sawa. Kwa hiyo hapa naweza nikatembea ama?
Kabisa, unaweza ukatembea, kuruka, vyovyote tu.
Oh, jamani. Hebu tuone. Hi. Hi. Hi.
Asalamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani kama utojali mzee wangu, maana naona umechoka sana, alafu huo mzigo uliobeba kama umekuelemea hivi, ila kama utojali naweza nikakusaidia mpaka stendi, lakini sitohitaji unilipe chochote mzee wangu.
Hapana kijana wangu, huu mzigo haujanielemea kama unavyoniona wewe. Sijafikia uzee huo wa kuelemewa na mzigo huo. Naweza kufika nao tu mpaka stendi bila mashaka yoyote. Unajua watu wengi sana huniona mimi ni mzee sana kutokana na haya mavazi ninayovaa, lakini sina uzee huo wa kushindwa kubeba mzigo huo. Asante kijana wangu.
Sawa.
Hey. We. Na kama unashegua, shegu, shegu, shegu. Aya, na inama unashegua, shegu, shegu. MC Balao sasa. Mguu shaka sawa, visingeli vitanikoma. Hey! Mwanangu unashegua, shegu, shegu. Asante Mungu kumleta Maya katika maisha yangu. Wa api apidu. Ah, mimi nashukuru sana kwanza kwa kunisaidia. Mimi nilikuwa siamini amini sana, lakini kumbe mambo ya maombi na muda mwingine anasaidia eh. Hii kweli mwanangu hapa kucheza singeli naiweza hapa.
Kabisa.
Asante sana.
Sawa Chumvi, nimekuelewa. Nilikuja kukuona tu. Mimi naondoka.
Ah, na mimi sijapika chochote, ningepika chochote ningesema hata nikuwekea hata kijiugali na mlenda kwa sababu umenisaidia. Mungu jamani, haki ya Mungu. Aya. Eti kanikanda ugali mguu kakataa kula. Ah, kanikanda mguu ugali akakataa kula. Jamani. Huyu dada akatoka hapa sasa hivi. Mara kashapotea, kashayea. Sio anakaa wapi yule? Lakini kama mema yote anayoyafanya atakuwa ananitaka, haki ya Mungu. Na mimi sasa nilikuwa sitaki mademu ila kwa yule pale nimenasa. Kwanza mweupe, chocolate color, udongo wa maka. Sio mweusi kapwa ya mbwa. Angekuwa mweusi yule ningashana naye hata kama kanitibu mguu, lakini mweupe nakufa naye. Si nifagie uwanja. Lakini nifagie uwanja au nikafagilie ndani? Hapana. Utakuja Kigoma hapa mwisho wa siku ukifagia uwanja, oh.
Ah, mwanangu sasa mbua sasa mbua. Si nini na mwisho siku naanza kusutwa. Mambo ya kufagia uwanja hapa. Ngoja niingie ndani kapumzike.
Tuhuma zote anapewa yeye, na inavyosemekana yule mtoto amemchukua yeye kimazingara. Muda si mrefu nimekutana na mzee Chendo, amebeba shangazi kaja, na lile shangazi kaja ni zito kiasi kwamba inaonyesha kabisa amechoka hata kulibeba. Nikajaribu kwenda kumwambia anisaidie, lakini akakataa kata kata, hataki nimsaidie. Inaonyesha kabisa wazi mle ndani ya lile furushi kuna mtoto.
Ndugu yangu, ujue wewe bado mdogo na utakuja kubeba mzigo ambao huwezi kuutua. Unakuwaje na ujasiri wa kumtuhumu mzee wa watu kwamba mfuko alioubeba labda atakuwa amemweka mtoto anayesemekana kuwa amepotea? Unakosea sana. Huenda mle kuna mambo yake aliyoyabeba, hata nguo zake, ametoka hata sokoni kuemea. Unakuwaje na ujasiri wa kumtuhumu mzee wa watu? Ndugu yangu, hicho unachokifanya unakosea sana.
Labda nijaribu kukuuliza kitu. Hivi ingekuwa wewe ndio umetokewa na hilo swala nikaja kukuletea taarifa, wewe hapo ungelichukuliaje hili swala?
Unajua serikali yetu haiamini uchawi, na wewe hauna udhibitisho wowote wa kutoa kwenye serikali kwamba yule mzee ndo aliyemchukua yule mtoto kimazingara. Ndugu yangu, unatafuta msala mkubwa na unatafuta mzigo ambao wewe ukijitwisha hutoweza.
Unajua serikali siku zote huwa haiamini uchawi, lakini mimi katika hili ninaamini kwa 100% na ninaamini yule mzee katika lile furushi amembeba yule mtoto, na hili sitalinyamazia kabisa, lazima nikamfikishie kungwi.
Unajua unatafuta matatizo wewe. Ah, sawa. Weta mamazo cheti kizio. Hayo utaona.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.
Kama vile nilivyokupigia simu familia yangu, na unafahamu kabisa mpaka ukiona mtu ameamua kutema bungo, basi jua kabisa kwamba badala ya kuweka chumvi alitia ndimu na ikazidi. Unajua uliniambia sana tuongee barabarani, lakini nikaona taa hii ni mbaya, afu naweza tukajicholesha, kwa sababu hichi ni kitu ambacho nilikuwa tukae mimi na wewe tuzungumze. Mwanangu, wewe ni tajiri yangu mwanangu, familia kubwa, unaelewa. Kuna utumbo mmoja nimezaa naye, ila anataka kuniletea mbengele mbengele tu, mbangala mbangala, anataka kumpa mtu mwingine damu yangu, na mimi nimeona hiyo kwangu haijakaa sawa, si unaelewa? Mimi kwa nimekifanya ile amani nimchukue mtoto, yani muibe nitumie mabavu, si unaelewa? Ile kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Kwa nikamchukua mtoto niko naye magetoni. Na msaada mkubwa ambao unahitaji unisaidie mwanangu Bazuka, GB 32 mtu kazi hapa. Nahitaji uishi na mtoto wangu mtaani kwako. Kinyamsisi kinyemi, hakuna mtu yote ambaye anatakiwa aelewe.
Kiru. Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Mjuba roba king'ang'a chura. Kweli chura aruke mlima baba. Yaani dingira hii, mbona naona mambo inakuwa ni mbaya? Hii mbona mambo inakuwa ni mbaya? Kwa sababu ukiangalia naona kabisa jela ni ile pale naisogelea. Huo mtoto next day akaja akagundulika yupo nyumbani kwetu, unadhani itakuwaje?
We mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Oh, we mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. We mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Mchawi leo, mchawi KAYABANANGA. Mchawi leo, mchawi KAYABANANGA.
Android. Android. Android.
Kwa kizibo changu nakitafuta kizibo, kizibo changu nimebakiwa na pesa. Kizibo changu nakitafuta kizibo, wewe kizibo leo nimebakiwa na pesa.
Hey! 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 Hey!
Mama baby.
Nisikilize nikwambie mjomba, ukubwa nitakuvua sasa hizi na nitampa mwanangu mmoja anaitwa saizi 100. Hiyo serikali yenyewe sawa inatambua ikienda kupima DNA kwamba ile ni damu yangu. Yaani damu kabisa mwanangu, mimi sijawahi kudhulumika mtoto. Sijawahi kubahatisha mwanangu katika uwanja wa mapambano. Mwanangu 6 kwa 6.
Ash, ash. Hiyo ni noma. Alafu kwenye hili swala la ukubwa Ukubwa ni jalala dingira hii baba la baba. Kwa hiyo mimi nachokiona wepeleka huko huko kwa familia yako nani? Jinsi nini nini mia huko huko peleka, au utampelekea yule mwanangu Senga wa pale Mbezi pale dereva bajaji. Lakini kwenye hilo swala lako la mtoto mimi nimekuelewa, ila naomba uniambie atakaa kwa muda gani?
Bazuka. Shida sio nikupe muda. Akai sana mwanangu, si unajua? Yaani kioo chali mwanangu, uso bwana, kitumbua kishengia mchanga akiliki. Sawa? Mimi na sister wangu mwanangu. Sawa bwana, namtegemea wewe ndio sister wangu katika mazingira yote. Mimi nitamkinda vipande vya msosi na kila kitu. Yaani kwamba mtoto mimi nitamchukua, nitampeleka kwa sister wangu juu, uso bwana. Na hapo nyewe kwa sister wangu sio kwamba nimemwacha nimemtelekeza mwanetu.
Sihitaji kuzungumzia sana kitu ambacho kinaendelea juu ya familia yenu na ambacho kinawaumiza kichwa. Lakini nimetoka kukutana na Bwana Chendu akiwa amebeba shangazi Kaja. Na hiyo shangazi Kaja inaonyesha fika kabisa mule ndani ya ile shangazi Kaja ndimo alipomweka mdogo wako, na maanisha mtoto wa mama yako mdogo. Na hii taarifa ambayo inasema kwamba Chendu ndiye aliyemchukua huyo mtoto, mimi ninathibitisha ni kweli kwa 100%. Kwa sababu hapa ninavyozungumza na wewe nimemwacha anaelekea stendi akiwa na shangazi Kaja, inamaanisha kabisa anamsafirisha mdogo wako.
Unasemaje?
Chendu kashabananga huyo.
Si unaelewa? Yaani wapo mtoto namwacha kwa sister yangu mpaka anapokuwa katika umri fulani yani, si unaelewa ile? Namchukua mtoto wangu namstendia mwenyewe yani, si unaelewa mwanangu? Ninavyokuambia yani.
Yaani hapo dingire hii baba la baba. Hapo ndo umenikosha. Maana unakumbuka kipindi kile umekuja ukadondia ile geto, ukaja ukamwachaga ule manzi.
Nakumbuka sana mwanangu, sema nini? Funika kombe mwanadamu apite, sawa bwana, kuna pambe kibao hapa, afu pambe nuksi. Mwanangu, sema nini after Texas hapo imeisha, unasemaje?
Hiyo imeisha dingila hii. Mimi mwenyewe pia nina siri, mimi mtunzaji siri, mimi nina kolomeo. Si unanielewa vizuri? Afu hii ni kesi.
Lakini sasa we familia yangu unafahamu kabisa mimi ndo kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Mjomba, likivuja hili hapo ndipo utakapojua kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi.
Ash. Kipala cha nini sasa? Wakati mimi na kolomelo linapanda juu linashuka chini. Najua kutunza siri bablai. Siwezi nikalopoka lopoka, najua hii ni nyonzo mvure. Hii ni kesi. Kwa napiga kimya na tula.
Hiyo imeisha hiyo, hii hapa.
Mjomba Chendu. Mjomba Chendu. Mjomba Chendu. Mjomba Chendu.
Hai hai. Wewe bwana, kumbe unakimbia eh? Hey. Hebu kimbia tena. Ya ndugu yangu mshangazi kweli kwenye kikona kile. Alafu mbona mkimbia vizuri? Umguu vipi? UTI mbona?
Hey, UTI imepona, gono limepona.
Sasa hapa nilikuwa nakuja kwako ndugu yangu. Nije kukuuliza vizuri. Maana kule sasa kwa kina Fadhila kule wameleta mtaalamu. Yaani kuna mtaalamu leo anaingia nakuambia kama yupo njiani ameshafika. Wanakuja kumsaka yule mtoto kwa njia ya ushirikina. Ndugu yangu, naomba nikuulize. Tena kwa wema tu nikuulize. Yule mtoto kweli alikupotea au umempelekea mjomba wako tena? Naomba niambie ukweli ndugu yangu.
Kwanza unanikosea heshima, unanivunjia heshima sana. Ujue kabisa kwamba sasa hivi siitwi Chiba. Naitwa Hashim Sabiti.
Mamdogo, mbona kama zana yako na mimi naanza kuniingia akilini? Unajua mama, kadiri unavyoendelea kumtafuta mtoto na taarifa ambazo nakutana nazo mtaani, moja kwa moja akili yangu na mimi nakubaliana na hicho kitu ambacho wewe unakifikiria. Unajua kuna muda nimekutana na mtu amenipa taarifa ambazo sikuzitegemea. Ananiambia kwamba amemkuta mzee Chendu yuko na begi kubwa, na ndani ya begi inasadikika kwamba mtoto amemweka mule na anaelekea stendi.
Unamaanisha mwanangu ameshatolewa kwenye kijiji hichi? Fadhila, nadhani itakuwa hivyo mama.
Si unanielewa vizuri eh? Yaani nimesimama vizuri imara, nikisema nichomeke mibio kama napambana katika mbio za Olympic, yaani nakimbia kweli kweli. Umeelewa eh? Sasa basi uwe unajua unachokizungumza. Ukiniambia mimi nimemchukua mtoto nimempeleka kwa mjomba wangu Chendu, maana yake mimi nashirikiana na mjomba Chendu kushona sanda. Mimi na mjomba tunashirikiana kushona sanda na kuuliza labda pengine wewe ndio unaweza kunielekeza mimi vizuri. Maana unanichanganya sasa.
We mimi nakuonea huruma wewe. Wewe wataka kufika wataalamu au tukuje kuumbuka na kukwambia. Wewe usimfuate mjomba wako Chendu. Kama mmemchukua mtoto umempa mjomba wako Chendu na umrudishe. Kinyam sisi tumpate yule mtoto tumrudishie mama yake.
Ai, ai. Mbona unapenda kung'ang'ania vitu vya kipumbavu wewe rafiki yangu wewe? Unanichukulia mie mnyonge au? Mie nimchukue yule nimpeleke kwa mjomba wapi na wapi? Mie mchawi? Mie sio mshirikina mie. Mie ni kijana ambaye najua kabisa dini ni nini na Mungu yuko wapi, najua. Mungu yuko wapi najua mie. Usinione hivi. Tena ukome siku nyingine kuniambia masuala kama hayo. Pengine labda kama akamchukua yule mjomba wangu ipo kwa Chendu, kama waganga amekuja sawa akamtoe kwa Chendu au pale kwa yule muha. Kwa sababu haiwezekani mtoto anamshusha anamweka kwa hapa, alafu dakika za mwisho anachukua juisi simuoni tena.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.